Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imetaka serikali za kaunti kuzingatia usawa wakati wa kujaza nafasi za kazi ili kuhakikishia makundi yote ama jamii zote yanajumuishwa.
Akizungumza mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi, baada ya mkutano na wadau mbalimbali, kamishna wa tume hiyo Dorcas Kedogo alisema ipo haja ya wananchi kuishi ama kuwakubali wenzao waliokuwa kwenye mirengo tofauti ya kisiasa kama njia moja ya kukuza demokrasia na utangamano humo nchini.
Viongozi katika kaunti hiyo wameunga mkono juhudi za NCIC na kuahidi kuendeleza mipango ya kudumisha amani hata baada ya uchaguzi, hasa miongoni mwa jamii za mashinani.
Mambo ya county government pia tunajua kwamba katiba inasema kwamba 70% hata kama ni kazi ama ni mambo fulani itaweza kutendeka pale kwa wale wenyeji, na 30% wahakikishe kwamba wameweza pia kupatia watu wa makabila mengine ili uhasama usiwepo, bali waweze kuleta watu pamoja. Wakifanya hivyo hakutakuwa na shida yoyote, watu wataendelea kuishi kwa amani. Mambo madogo madogo haya ambayo yanaweza kuleta ndio tunataka yaondolewe katika ndimi na katika hata matendo ya watu wenyeji wa Kapsabet.
Tulidumisha amani katika kiwango cha kitaifa, tukadumisha amani katika kiwango cha county na sub county. Tunataka sasa tusukume frontier iende mpaka kwa village na kwa household level, kwa sababu hapo tumeona kuna mambo mengi. Ndio tunataka sasa tusukume haya mambo ili wananchi wetu waanze kuwa salama kutoka kwa village level.
Tumejitolea na tutahakikisha ya kwamba amani imewekwa, kwa sababu tukiwa na amani, amani ndio msingi ya nchi kupata maendeleo, ya nchi kusonga mbele. So mimi nataka niwashukuru sana timu ya NCIC na komishona wetu na maofisa wote wahusika kwa kutupa nafasi hii ambayo kwa kweli tumepata elimu, na mimi nataka niseme ya kwamba nitakuwa kipaumbele kuhubiri amani kwa kila kona na kuhakikisha kwamba amani imedumishwa.